Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Akili kupokea vijana wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiongozwa na LuteniJosephineMwambashi wakiwa na afya njema kabisa, na viongozi za mwenge ngazi ya kimkoa na wengine na waandishi wa habari na wataalamu wengine ambao wanatoka kwenye ngazi ya kimkoa. Lakini katika mbio za mwenge kwenye wilaya hii ya Mufindi utakimbizwa katika umbali wa kilomita 119, utakagua, utazindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 7. Miradi hiyo ina jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 926 elfu 91 na 826 na
Hizi ni bashasha za mbio za mwenge katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, ambapo mwenge huu umeweza kuzindua miradi ambayo imekuwa na thamani ya bilioni ya fedha, ikiwemo shule, kituo cha afya pamoja na mradi wa kupanda zao la parachichi katika wilaya ya Mufindi. Lakini sambamba na miradi mbalimbali imeweza kuzinduliwa, kiongozi wa Mwenge Luteni Josephine ameweza kuwataka na kuwaasa wananchi wa wilaya ya Mufindi kuweza kutunza vyanzo vya maji ili kuweza kujihakikishia usalama wa afya zao, lakini pia kuwa na vyanzo vizuri vya miti na chanzo chema cha maji.
Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea pia kusisitizwa kutunza mazingira, ikiwa ni pamoja na kutunza vyanzo vya maji. Tuendelee kuwapongeza wasimamiaji wa eneo hili na tunaendelea kuwahimiza wananchi wote kuwa walinzi wa eneo hili kwa sababu tunapata huduma muhimu ya maji. Maji ni huduma muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu inasaidia mambo mengi, tunaepuka kwenda mbali kufuata huduma hizi za maji. Kwa hiyo wanufaika wa chanzo hiki cha maji watakuwa ni mashuhuda kwamba maji haya yanayopatikana hapa yanasaidia mambo mengi katika jamii ambayo inapata huduma hii ya maji. Tunaendelea kuwasisitiza tu kuendelea kutunza vyanzo hivi vya maji kwa ajili ya kupata huduma hii muhimu.
Mwenge wa Uhuru ambao umeingia mkoani Iringa siku ya tarehe 1 Jumapili alfajiri utakwenda kutamati hapo kesho ya tarehe 3 katika wilaya ya Kilolo baada ya kuhitimisha na wilaya ya Mufindi ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 8. Endelea kufuatilia chaneli yetu pamoja na kusubscribe kuendelea kupata habari moto moto.